MwAnA kWeTu akaona kundi la wanachuo kama 80 hivi wanaelekea alipo, wakaingia na kukaa katika viti. MwAnA kWeTu akatambua kuwa wana kipindi, akawa anafunga vifaa vyake ili kuwapisha na yeye ahamie eneo lingine ili mkufunzi husika aweze kufundisha kwa amani. Wakati MwAnA kWeTu anafunga vifaa vyake, ghafla akaingia mkufunzi husika akasema, "Makwedya, usiondoke, baki hapa hapa, kwani sasa hivi unafanya nini?" MwAnA kWeTu akajibu kuwa sasa anasanifu makala yake ya sauti, anaihamisha kutoka maandishi kuwa sauti. Jamaa huyo akauliza, si unavaa akiongeza sauti masikioni? MwAnA kWeTu akajibu naam. Jamaa akasema, MwAnA kWeTu baki, baki na wewe ujifunze michezo kidogo. MwAnA kWeTu akabaki na hapo hapo somo likaanza.
You've been dancing all day long at Jabulani. And you have made us feel so strong. Jabulani, Jabulani.
MwAnA kWeTu kwa heshima ya mkufunzi huyo akatoa kiongeza sauti masikioni na akawa anafuatilia somo hilo ambalo lilihusu contemporary issues in sports.
Roberto Carlos could make history themselves tonight. A goal has never been scored direct from a free kick in a World Cup final. I'm glad you listen to me sometimes, Wrighty. Our colleagues can't show you the two teams on the captions, so Germany of 2002.
Jamaa akataja mambo kadhaa anayoyakumbuka MwAnA kWeTu leo hii ni adhabu kwa watazamaji na mashabiki michezoni, matumizi ya madawa ya kuongeza nguvu, matumizi ya mitandao ya kijamii katika michezo, afya na magonjwa ya akili michezoni, magonjwa na madhara yake katika michezo, na maamuzi kwa kutumia vifaa vya kielektroniki.
Of Brazil. Ronaldinho coming in from the far side. And make quite a few for them, but this is Ronaldinho. He's up against Torsten Frings every game. In Ibaraki against the Republic of Ireland. Play by Germany. Klose is in the middle and side. Klose's there! Oh! Well, Klose was close.
MwAnA kWeTu siku hii akawa mwanafunzi wa kualikwa darasani, na kwa hakika siku hii akavutiwa mno na somo hilo na namna jamaa huyu alipokuwa anafundisha, kushirikisha wanafunzi wake ndani ya saa nzima, huku wanafunzi wanacheka, wanafunzi wanafurahi, wanafunzi wana amani karibu dakika zote 60, huku akijibu maswali vizuri yale aliyokuwa akiuliza.
Fantastic defending by Edmilson in that number 5. That was great play by the creator. That one touch. Oh, and they've fooled them here. Neuville! Now, outside Tokyo. Ronaldo with the challenge. Free kick again to Brazil.
Baada ya saa moja kipindi kikaisha, jamaa akashukuru, pia akamshukuru MwAnA kWeTu kwa kuwa mwanafunzi wa somo lake siku hiyo, japokuwa hakufanya mtihani wa mwisho wa somo hilo MwAnA kWeTu.
Wriggling as ever. Klose and Neuville in the middle. Oh, and Klose goes in for goal kick. No, it's a corner.
This man Sneijder keeps popping up in all areas of the pitch, and Gilberto Silva hasn't been able to pick him up.
Klose is in there. It was Ronaldinho who took advantage, and Ronaldo's in here! And you had to look twice to make sure he'd missed.
Well, that was just the situation Brazil had waited. Well, opening 20 minutes for terrific ball from.
Mkufunzi huyo akatoka na wanafunzi wake, naye MwAnA kWeTu kumalizia kazi yake ambayo ilikuwa katika kompyuta yake mpakato.
Klose climbing. This is Neuville for Germany. Sneijder going the other way, finding Bode. That's a free kick. Bode tripped Cafu.
Well, that's a great shame, wasn't it? Sneijder did
Kiongo mama njoo unitulize roho niridhike. Kiongo nakuhitaji mama, ona unaadimika eh. Kiongo karibu mama, wangu wa maisha eh. Ila habari napata huko Mwanza mama eh. Nasengi nyota bolingo kake obetinganibisa mama. Sina ubaya na wewe, samahani mama Kiongo. Kiongo mama njoo unitulize roho niridhike. Kiongo nakuhitaji mama, ona unaadimika eh. Kiongo karibu mama, wangu wa maisha eh. Ila habari napata huko Mwanza mama eh. Nasengi nyota bolingo kake obetinganibisa mama. Sina ubaya na wewe, samahani mama Kiongo.
Alipotoka huyu jamaa, MwAnA kWeTu akakumbuka neno moja katika walimu linaitwa pedagogy, ambayo ni sanaa ya sayansi ya namna ya kufundisha jambo fulani, hususan katika nyanja mbalimbali za ufundishaji na kujifunza.
Pedagogy inajumuisha mambo kadhaa ikiwamo mbinu za kufundishia ambayo ni mkakati inayotumiwa na mwalimu, mkufunzi, mhadhiri kuwasilisha maudhui yake kulingana na mtaala alionao katika somo lolote lile. Shughuli hii ya mambo ya kujifunza hapa ni yale mambo yanayosaidia mwanafunzi kujifunza kwa wepesi mada husika. Unaweza kuita nyenzo. Pia ni jinsi mwalimu, mkufunzi au mhadhiri anavyopima uelewa wa wanafunzi wake bila ya kupendelea, bila ubaguzi wowote. Ufundishaji unaweza kuwa ule unamlenga mwalimu moja kwa moja na ule unamlenga mwanafunzi. Ule unamlenga mwalimu hapa anaotafunia wanafunzi kila kitu mwanzo mwisho katika mada hiyo, lakini ule unamlenga mwanafunzi ni kuwaongoza wanafunzi katika jambo linaloelezewa na kueleweka kutoka wanakokuelewa kuelekea kule wasikokuelewa. Hapa wanafunzi wanashughulika pamoja na mwalimu wao hatua kwa hatua. Na hii, msikilizaji wangu, ndiyo mbinu bora na ndiyo mbinu aliyotumia huyu mkufunzi siku hii MwAnA kWeTu alipoingia katika somo hilo.
Silali tena mama o, mahitaji yote sijali. Napata tabu mama, mapenzi imenihangaisha, penda kupendaye, karibu wangu mama, nakuomba radhi mwenye makosa usamehewa. Napata tabu mama, mapenzi imenihangaisha, penda kupendaye, karibu wangu mama, nakuomba radhi mwenye makosa usamehewa. Napata tabu mama, mapenzi imenihangaisha, penda kupendaye, karibu wangu mama, nakuomba radhi mwenye makosa usamehewa.
Msikilizaji wangu, unaweza kujiuliza MwAnA kWeTu anayesema haya kwa mamlaka gani? MwAnA kWeTu aliwahi kuwa afisa elimu msaidizi wa daraja la tatu katika kozi ile ya stashahada ya ualimu mwaka ule 2001 2003 pale chuo cha ualimu Kasulu, na miongoni mwa wanafunzi bora wa mbinu bora za ufundishaji waliotambuliwa mwaka wa 2003 alikuwa ni Anastasia Kapufi na Abeladius Makwega ambaye ndiye MwAnA kWeTu, na kutunukiwa cheti cha uhodari katika pedagogy. Kumbuka MwAnA kWeTu alikuwa anafanya kazi katika chumba kile kilipofanyika somo lile. Kumbuka MwAnA kWeTu aliondoa kiongeza sauti pale awali masikioni mwake na kusikiliza somo hilo kwa dakika 60. Na hapo hapo MwAnA kWeTu akasema maneno haya: huyu mhadhiri ana uwezo mzuri, uwezo mkubwa wa pedagogy, uwezo wa kutoa elimu, hasa kuliongoza darasa lake, na ndiyo maana katika dakika 60 amefundisha somo lake vizuri kwa kutumia mbinu bora za ufundishaji, huku darasa zima wakisafiri pamoja naye kwa amani na utulivu na furaha tele, huku hata mimi mwanafunzi mwalikwa nimelielewa vizuri somo lake, nimeelewa vizuri mada hii.
Brazil, though, have had two.
MwAnA kWeTu haya yote akayahifadhi katika shajara yake na kuendelea na maisha yake.
Ronaldo makes his way into the centre. On this side. And Linke was well in there, but the whistle's gone. Ramelow goes for the return. Carsten Ramelow. Centre for Germany with two others. And that is Marco Bode, or it would have been. And now it's Rivaldo. Tries to put Ronaldo in again. And now Jeremies. The shot's on for Jens Jeremies. Only scored once in 39 previous internationals. The Bayern. Bode has gone into the centre here. Oh, but here's Kleberson for Brazil. He's right in here, Kleberson. I'm afraid Kleberson rather clobbered the shot.
Kuna wakati watu walikuwa wanahangaikia kutafuta fagio, majembe, makwanja ya taasisi, na kwa suluhu ilikuwa ni kwenda taasisi jirani kuwazima kila mara usafi ulipohitajika kufanyika, kama vile makanisani, magereza jirani na vyuo jirani.
And it's still Lucio.
Hapo ikaulizwa, jamani, kweli watu wazima tunafunga safari kuwazima fagio?
Kuwazima majembe, kuwazima makwanja.
Roberto Carlos, even lower cross.
Hii itakuwa ni kichekesho. Je, uko tunapokwenda kuwazima wamepataje? Na wewe umeshindwaje kuwa navyo?
This is a
Jamaa mmoja akasema ngoja mimi nitakwenda kuuliza na nitawapa mrejesho. Jamaa akaenda na aliporudi akasema, jamani, familia hata iwe maskini kiasi gani, lazima utakuta nyumba inalo fagio, liwe la kutengeneza liwe la kununua, lazima fagio itakuwepo.
really get hold of it there.
Hauwezi kusema sina fagio, sina jembe, sina panga, sina kwanja, kisa sina pesa.
Now, Oliver Neuville has got the ball down the flank here.
Wenzetu vifaa hivyo wanaviagiza katika fomu ya kujiunga kila mwanachuo anapokuja kusoma na kifaa hicho ili aweze kukitumia, aweze kufanya usafi katika taasisi husika.
They've got a free kick about 30 yards out now. This is another view of what happened there. Neuville. And it is
Na hivyo ndivyo wanavyofanya wenzetu huko tunapoenda kuwazima, na sisi tuige mfano huo.
Germany.
Kikubwa vifaa hivyo vitunzwe. Shida unaweza kumkabidhi mtu kutunza vifaa hivyo, lakini yeye haoni umuhimu, haoni thamani ya hicho kifaa. Kwa umuhimu wa kuviagiza vifaa muhimu, tuige hicho, lakini pia vitakavyokuja tuvitunze. Msikilizaji wangu, vifaa hivyo kweli viliagizwa na taasisi hii kupata vifaa tele, na umaskini wa fagio ulikwisha, umaskini wa majembe ulikwisha, umaskini wa makwanja ulikwisha mara moja, na ule umaskini wa kuombaomba ukafiliwa mbali.
And still Ronaldo couldn't find a mate run for the shot, Miroslav Klose. Well, it was Torsten Frings who found his range.
Lakini baada ya muda, ndugu huyu aliyetoa huo mpango wote huo alihamishwa.
Frustrated there. Ronaldo against Ramelow. Ronaldo, good. Oh, well, Hamann. Well, Dietmar Hamann, the last man to score at Wembley, very nearly became the
Pesa nyingi nimepoteza ewe Meri, kwa wewe unayenisumbua, halafu sasa unanikimbia, nikifika nyumbani sikuoni. Wo, ninakwambia nimepata mwingine wa kushinda wewe. Wo, ninakwambia nimeshapata mwingine wa kushinda wewe. Pesa nyingi nimepoteza ewe Meri, kwa wewe unayenisumbua, halafu sasa unanikimbia, nikifika nyumbani sikuoni. Wo, ninakwambia nimeshapata mwingine wa kushinda wewe. Wo, ninakwambia nimeshapata mwingine wa kushinda wewe. Ayaya.
Natambua msikilizaji wangu unalo swali, huyu jamaa anayesimuliwa na MwAnA kWeTu katika makala haya ni nani? Huyu ndugu anaitwa Alex Mkenyenge, ambaye ndiye mkurugenzi msaidizi wa miundombinu idara ya michezo ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Msikilizaji wangu, unapofanya tathmini ya kiongozi, unampima maisha yake kila anavyoishi kila siku inayokwenda kwa Mungu, na hakikisha kiongozi huyu awe na shauku ya maboresho ya pahala alipo. MwAnA kWeTu anatambua kuwa kwa hakika Tanzania bado haifanyi vizuri katika sekta ya michezo, na tatizo kubwa, mara nyingi serikali inafuatilia sekta hiyo, lakini mabadiliko yamekuwa ni ya ngazi ya nafasi za juu tu, ambapo haya mabadiliko wanaopewa nafasi wengi wao sio wana michezo, sio wataalamu wa michezo, sio wapenzi wa michezo kindakindaki, na sio watu wanaofahamu sekta ya michezo. Ili kuboresha sekta hii, idara hii nzima ya michezo, MwAnA kWeTu anashauri serikali ichukue vijana wenye elimu ya michezo kutoka Jeshi la Wananchi Tanzania na Jeshi la Polisi waongeze nguvu kwenye idara ya michezo ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Alafu kila afisa michezo mkoa wote nchini Tanzania watoke huko huko Jeshi la Wananchi Tanzania na Jeshi la Polisi Tanzania waongeze nguvu, lakini wale maafisa michezo wa wilaya wabaki wale wale watu wenye taaluma ya michezo, lakini hawa wa mikoa wafanye ufuatiliaji wa kufuatilia vipaji huku wakipewa wakiwezeshwa kila kitu ili kuweza kushirikiana na wale wa idara ya michezo ili Tanzania iweze kufanya vizuri katika michezo.
Maria kipenzi, oh, kosa lako mwenyewe si langu. Maria kipenzi, Maria kipenzi, oh, kosa lako mwenyewe si langu.
Nikifika nyumbani sioni dalili ya kuthamini hasara nipatazo.
Maria kipenzi, Maria kipenzi, yo kosa lako mwenyewe si langu. Maria kipenzi, Maria kipenzi, yo kosa lako mwenyewe si langu.
Nikifika nyumbani sioni dalili ya kuthamini hasara nipatazo.
Maria kipenzi, Maria kipenzi, yo kosa lako mwenyewe si langu. Maria kipenzi, Maria kipenzi, yo kosa lako mwenyewe si langu.
Kwa kuwa Tanzania inakwenda kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2025, katibu mkuu wa sasa na waziri wake wamalize ngo yao. Alafu tukirudi ile Novemba 2025, Alex Mkenyenge MwAnA kWeTu anapendekeza apewe nafasi kubwa, ashawishiwe kama agombee ubunge, kama hilo litawezekana. Hilo likiwezekana awe hata waziri wa michezo, na kama hilo litashindikana basi awe hata katibu mkuu wa wizara hii. Na kwa hakika Tanzania tutaondokana na aibu, maana huyu Alex Mkenyenge anaifahamu hii idara vizuri sana na anatambua hata watu wenye uwezo ambao wapo kwenye ile idara ambao pengine wako wamekaa tu wanafanya zile countdown, wanahesabu tu siku zao za kustaafu, labda pengine wamekata tamaa. Akitumika huyu ipasavyo, atatusaidia katika michezo ya Tanzania. Vinginevyo Tanzania tutakuwa mabingwa wa ndoto zisizokamilika.
I need somebody to love me. I need somebody to hold me. I need somebody to need me. I need somebody to want me. Every day, every night, every day, every night, every day. I need someone. Every night. I need someone. Every day.
Kufanikisha jambo lazima uwepo pahala penye tukio, jambo hilo liwe kero kwako wewe, na yule inayemkera afanye jitihada za kutafuta suluhu kwa kutumia rasilimali zilizopo, kwa kushirikisha rasilimali watu zilizopo, ambapo MwAnA kWeTu anaamini jina Alex Mkenyenge linaweza kuivusha Tanzania katika kiwango kingine kimichezo, kama alivyofanya katika hivi visa viwili, kile cha namna alivyokuwa anafundisha wale vijana wake, anafundisha vizuri, wanaelewa, anatoa maksi za haki, hana upendeleo, lakini pia namna alivyoweza kutatua lile changamoto la vifaa katika taasisi ile.
I need somebody to
The thick of it for Germany. This is Ronaldinho again. Ronaldo, this is Ronaldinho, and Ronaldo's in here for Brazil! And Oliver Kahn is able to make the save at Ronaldo's feet.
That's where they want him, right near the penalty area. You've got to say it's been a scrappy performance. Brazil, though, have had two.
Jamani, kwa leo MwAnA kWeTu anaona amezimate, kwa leo inatosha. Kumbuka tu haya MwAnA kWeTu aliyetayarisha katika makala haya ni mawaziri ama uongozi wa michezo baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2025.
I need someone, I need someone, I need someone, I need someone, I need somebody to love. I need somebody. I need somebody to love me. I need somebody to hold me.
Jina langu ni Adeladius Mukwega na kutakia siku njema.